Huko Terminal 3 jijini Dar es Salaam Airport, na kikubwa zaidi kama unavyoona hapa timu WCB iko hapa, waandishi wa habari wako hapa, lakini kikubwa zaidi wanampokea Zari, the boss lady, kama unajua ni Diamond, mama watoto wa Diamond, lakini anakuja na watoto wake wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan kama unavyoona, lakini mengi yalikuwa yanazungumza kuhusiana na mahusiano yao na nini, mengi yamezungumza, lakini leo tunaona Diamond anakuja kuwapokea, lakini Diamond akiwa na Salam na baadhi ya viongozi wa Wasafi. Hebu tutaangalia kinachotokea hapa mwanzo mwisho. Jina langu ni Yasini Ngito, nyuma ya kamera ninaye Bele.
Kwanza. Tayari? Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, tayari Zari kama unavyomuona akiwa na watoto wake wawili wameweza kutua Tanzania akiwa na Tiffah, lakini pia na Zari kama unavyomuona hapo. Wamekuwa sana mkubwa, wamekuwa wakubwa.
Asante. Asante. Okay, I wasn't expecting this.
Karibu sana Zari.
Asante sana.
Surprise.
How was your flight?
It was good. It was very good. Very tiring because of the kids, but it was good. Come here.
Pole sana.
Come here. Come close to mommy.
Ulimisi nini Bongo, Mama T?
I think the food. I miss the food. Yeah, Tiffah, come here.
Okay.
Come close to mommy. I miss the food.
Na watoto walikuwa wanasema wanatamani kuja kuona nini Tanzania tena?
I think Bibi and Papa. Yeah, everyone is like, I want to see Bibi. I want to see Papa.
Okay.
Yeah.
Watanzania wanakusubiri sana kwa hamu toka ulivyotease unawaleta watoto nyumbani kwao. Unawaambia nini?
I don't know, to go home. I think that's what it is. Yeah, there's a whole lot of things happening on social media. Lakini, I think for me, I just brought the kids because the father wants to see them and hakuweza kukuja because I think he's got a whole lot of things lined up for him.
Okay.
So yeah.
Ni kwa kiasi gani watoto walikuwa wanakusumbua kutaka kumuona baba yao?
Sio sana, but I think it's him. He really wants to see the kids. Yeah, he really misses them. I mean, it's been 2 years, so it's understandable.
Okay. Baada ya watu kusikia ujio wako, maswali mengi ambayo walikuwa nayo ni kwamba Zari atafikia wapi?
Yeah.
Zari atafikia nyumbani kwa Diamond au Zari atafikia wapi? Lakini pia Zari atakaa Tanzania kwa muda gani?
Kuna kitu, I think there's one thing about Africans, what we don't understand. Hatuelewi what is called co-parenting. Naweza kuja kama, even if he's got somebody, I can still come because it's home for the kids, regardless of what happened between us, because we are co-parenting. Watu wengine wanasema, oh, atafikia kwake, sijui amerudiana vitu. No, but I'm just here for the kids and we're just looking forward to have a good time with the kids. That's all.
Okay, wengi walizani labda ndo Mama T karudiana Diamond.
No, I'm just here for the kids, just to say I'm here for the kids, yeah.
Okay.
And he's also obviously having the same aspect.
Utakaa hapa kwa muda gani?
Hatujui. We don't know, but
Watu wanauliza kwamba Zari, ukitoka hapa unaenda kwa Diamond ama utaenda kukaa hotelini?
either way, like nishasema, whether I'm going to stay at the hotel or I'm going to be home, we just co-parenting. Hata nikikaa nyumbani, sio lazima that, you know, something it's okay or whatever. Yeah, so it's so hot in there.
Joto.
Yeah.
Umetoka kwenye baridi.
Yeah.
Ulimisi nini?
Huh?
Ulimisi nini Tanzania?
The food. The food, asanteni.
Karibu sana.
Kuna waya hapa. Oh, happy to see Papa.
Mama T, excuse me.
How are you feeling? Yeah, on the flight, walikuwa like, can we just get off here and see Papa? Can we? How are you feeling? Happiness? Happiness? Oh, I'm so happy for you.
Very nice.
Baba T, how are you? You good? Nice to see you. Yeah, we good.
You good? Okay, let's go.
Twende. Are you happy? Huh? Are you going to sleep today?
Want me to carry you?
All right, go, Papa carry you. Oh, that's so sweet.
Hapo kupita hapo. Shwari. Okay, hapa tuko na Diamond.
Kila mmoja kwa ajili ya kupokea.